Kipingamizi kikubwa cha mtu kufanya mapenzi ya Mungu na kumtii Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiushinda mwili, umeshinda vita vikubwa sana vya dhambi, uovu na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanzo mwili ndio ulisababisha dhambi imeingia duniani, kwa sababu mwili ndio ulikuwa unatamani kula chakula, mwili ndio ulikuwa unatamani kula matunda, na roho isingekosea, kwa sababu roho ilikuwa haina haja na matunda, roho haikulaki chakula. Kwa hivyo roho isingekosea sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu tunayopewa tunapaswa kuishika katika roho zetu, katika mioyo zetu, lakini mwili unatukosesha kwa sababu mwili una mapenzi yake, ambayo mapenzi haya ya mwili yamepingana na mapenzi ya roho. Hivyo unapotaka kuinuka ufanye kazi ya roho ama utii sauti ya Mungu ambayo iko rohoni, mwili unakuzuia, mwili unasimama usitende kama vile Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5 na ule mstari wa 17. Ukiushinda mwili na Mungu akakusaidia kushinda mwili, kuokolewa kwako kutakuwa ni rahisi sana. Biblia inasema Wagalatia 5 mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya munayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unatamani ushinde roho. Tafsiri ya Biblia inayosema unatamani ushinde roho ni tafsiri mwili unataka utawale roho, na wakati mwili utapata nafasi ya kutawala roho, mwili hautaruhusu roho impendeze Mungu, haitaruhusu roho itii mapenzi ya Mungu. Mwili hautaruhusu roho imwabudu Mungu. Kwa hivyo lengo la mwili kutaka iishinde roho ni kutaka mwanadamu asimwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu mwili ukiongoza roho, huyu mtu hawezi kuingia kanisani. Mwili ukiongoza roho, huyu mtu hatawahi tii sauti ya Mungu. Lakini Biblia inasema hizi mbili hazipatani, kwa sababu roho nayo imekataa kutawaliwa na mwili, naye mwili umekataa kutawaliwa na roho. Sasa kila wakati ziko vitani. Wakati sheria ya Mungu tumeisikia, mwili una confuse roho isifanye kama vile Mungu alivyoagiza. Mwanzo tunaona Adam na Hawa walikoseshwa na shetani kwa sababu walikuwa na mwili, na shetani akajua hii mwili ndio inahitaji chakula, kwa hivyo akapitia hapo. Mwili huwa unaongea, na ukitaka kujua mwili unaongea, hebu panga utaomba na useme nataka niombe usiku saa 9. Mwili utaanza kukusemesha umechoka. Mwili utaanza kuleta usingizi ambao hujui unatoka wapi. Mwili unataka roho isiombe, kwa sababu ukiomba sio faida ya mwili, ni faida ya roho. Ukiingia kanisani Sio faida ya mwili, ni faida ya roho. Roho ndio inaokolewa, mwili huu hauokolewi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wametawaliwa na mwili, watu wengi wamekosa kutii mapenzi ya Mungu kwa sababu ya mwili. Ndani ya mwili kuna mawazo ya kimwili na ndani ya roho kuna mawazo ya roho. Mawazo ya kimwili inaelekeza watu katika mambo ya dunia hii, inaelekeza watu katika anasa za dunia hii, lakini akili za roho zinaelekeza watu kumcha Mungu aliye hai, zinaelekeza watu katika uzima wa milele, na hizi mbili zimepingana. Tunajaribu kutaka kufanya mapenzi ya Mungu, tunakosa kufanya mapenzi ya Mungu kama vile Mungu anataka, kwa sababu tuna kipingamizi kinachoitwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Warumi 8 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: